Umeingia ndani ya BSS, tunaangalia vipaji vya hasa comedy kwa ujumla, stand up comedy na vitu kama hivyo. Tuanzie hapo kwenye comedy kwa Dodoma, umetuona wapi?
Vijana wanafanya uzuri ni kwamba sasa hivi comedy imekuwa kiasi ya kwamba hautarajii kwamba utakutana na watu ambao hawajui kabisa wanachokifanya. Kwa hata wanaokuja wanaonyesha mwanga wa kwamba wanajua wanachokifanya. Kwa kinachobaki pale ni ushindani tu, nani bora zaidi ya mwingine.
Mnazingatia nini mnapo judge hasa kwenye engo ya comedy?
Comedy lengo lake kuu ni kuchekesha. Ijapokuwa kuna siku unaweza usichekeshe, lakini ukawa na material ambayo yanasikilizika, yani yana grab attention ya watu kukusikiliza, alafu yakavutia watu kwamba huyu ni mchekeshaji japokuwa leo hajachekesha. Kwa lengo kuu ni kuchekesha, ndio maana unatakiwa ujitahidi sana uwachekeshe watu. Ikitokea hujachekesha iwe ni bahati mbaya sana ambayo ni lazima inamtokea kila comedian, lakini isiwe tamaduni yako kutokuchekesha. Tamaduni yako iwe kuchekesha, then ikitokea hujachekesha iwe ndo bahati mbaya.
Sawa sawa. Umepita mikoa mingi, tupo Dodoma na umeona vipaji vya Dodoma. Unatuweka wapi kwenye engo ya comedy?
Mimi niseme hatua ya mwanzo hii kuweka mtu kokote ni ngumu bado, kwa sababu ni hatua ya kuingia kwenye mashindano, sio hatua ya mashindano rasmi. Ni hatua ya kuingia kwenye mashindano. Inawezekana kuna mtu akapita hapa kuingia kwenye mashindano alafu akakushangaza, akawa mbovu zaidi ya ulivyomuona siku ya audition. Na mwingine anaweza akawa mbovu hapa, sio mkali sana, lakini alivyoingia kwenye mashindano akaona hii ndio opportunity, lazima niitumie zaidi. Kwa akatia bidii zaidi ya yule aliyekuwa amepita kwa ushindi, kwa kuonekana kwamba ni mzuri zaidi. Kwa mimi nahisi si rahisi sana kumrank mtu kwa nafasi yoyote kwa sasa. Zaidi ni kwamba waliofanikiwa kupita hatua hizi ni watu waliofanya vizuri.
Sawa. Comedy kama comedy ina mifumo yake kwamba lazima tufanye hivi na hivi na hivi. Nafikiri hiyo inaweza ikawa ni sababu pia vijana wengi hatushindi au hata kwenye hizi harakati zetu za comedy huko mitaani, kwa sababu tunaandaa auditions and so umekuwa ni mfano kwa vijana wengi. Ina misingi yake ambayo unaona kabisa kuna wakati tunafeli kama vijana.
Nadhani kila kazi ambayo imeshafanywa na watu, na hiki ndo kitu imekuwa argument kubwa sana kwenye comedy industry duniani, so hapa tu. Kila kazi iliyofanywa na watu kwa muda fulani huwa tayari wale watu washagundua blueprint ya ile kazi.
Okay.
Yaani kwamba ili uweze kufanikisha hili jambo lazima ufanye 1 2 3. Sasa hizo basics ambazo wanakuwa wamezigundua ndio njia rahisi za mtu kufanikisha kufanya. Kupata mafanikio juu ya kazi fulani, hiyo ni mipango ya Mungu. Juhudi wala sio kitu bora sana, wala sio kitu ambacho ndio cha kwanza zaidi. Hiyo ni mipango ya Mungu, lakini basics usikwepe zile basics ambazo za watu ambao wameshafanya na wakajua kwamba ukipita njia hii na hii hapa ni most likely utapata matokeo chanya. Kwa hata comedy ndivyo ilivyo. Wote tumekuta comedy ikiwa inafanywa. Hawa watu waliofanya kwa muda mrefu, sasa stand up comedy hii ni different form, art form ambayo basics zake ukizikataa mwisho wa siku itakuumbua tu hapo mbele, lakini ukiziapply unaona zinafanya kazi. Kwa maana yake ni kwamba hiyo misingi tunayoiongelea ni misingi general sana. Kitakachokuja kufanya ile misingi mmoja akawa bora kuliko mwingine ni kipaji. Kwa wote watafuata misingi, lakini kipaji kita differentiate kati ya hao wawili wanaofanya kwenye hiyo misingi.
Interview hii huenda ikamsaidia mshiriki mmoja siku moja wakati fulani. Natamani kujua mshiriki wa BSS kwenye engo ya stand up comedy azingatie nini ili aweze kuwini ndoto zake.
Fupi zaidi, vicheko viwe vya karibu zaidi, dhamiria kuchekesha kwanza, then utaalamu utauonesha baadaye. Kuna watu wanakuja hapa unaona kabisa ni anajua, ila anafanya kama anafanya comedy special. Performance ya mashindano na performance ya comedy special ambayo una lisaa lizima ni vitu viwili tofauti. Hapo una dakika moja, utilize dakika moja, choose punch zako bora ziweke kwenye dakika moja. Ila ukichukua show kama vile unafanya comedy special, comedy special inamaanisha una muda mwingi, ukiwakosa kwenye dakika 3 utawapata kwenye dakika ya 5. Ukiwakosa kwenye dakika ya 5 utawapata 15 kwa sababu wamekuja kukusikiliza. Lakini hapa tunasikiliza watu wengi, hatujaja kusikiliza wewe peke yako. Kwa meaning dakika moja yako unatakiwa utilize bora. Yaani hakikisha unachagua cream de la cream ya material yako.
Ukitumia kile kidogo utakachoonesha kitakupa muda wa kupata dakika nyingi za kuonesha vitu vingine vingi.
Asante sana.
Shukran sana.
Big time mzee, mimi nikutakie kila la heri.
Pamoja sana. Pamoja sana.
Bwana anaitwa Ndaki William na hii ni BSS msimu wa 16. Unaambiwa hivi ni next level na usiache kufuatilia. Fuatilia pia mitandao yetu ya kijamii A Digital TZ. Unatupata hivyo huko YouTube.